Kiswahili. Unaona nini uje kulaliwa amka. Wewe hujui kama leo kuna nini? Kaa hapo. Mke wangu. Mama watoto.
Babe.
Njoo basi, mbona unachelewa chelewa jamani, wakati tunajua ni shughuli jamani.
Mimi nimeshaongea nao hapa, wamesema wanakuja, wako njiani.
Wanakuja wamesema wako njiani.
Wako njiani ndio wanakuja.
Ndio mimi nani?
Hawa.
Ah!
Laina! Hebu njoo fanya haraka.
Alisema mpati, mbona kampata?
Karibuni jamani. Mbona kampata? Alisema mpati.
Mbona kampata?
Alisema muoi.
Mbona kampata?
Aya we.
Mbona kaolewa?
Aya we.
Mbona kaolewa?
Aya we.
Mbona kaolewa?
Jamani karibuni.
Karibuni sana.
Asante.
Karibuni sana.
Karibuni sana.
Sema niambie. Kwema kabisa. Kama nitemani meusi.
Karibuni.
Unaniona?
Karibuni.
Karibuni sana jamani.
Karibuni
Karibuni sana.
Haya, asante.
jamani, karibuni.
Asante.
Karibuni, karibuni.
Sasa leo nani viti nani? Au
Karibuni kwenye mkeka
Hapa.
haya nakaa chini.
jamani eh.
Nakaa chini.
Haya.
Haya.
Kwa mimi nakaa wapi jamani?
Mambo yetu ya asili hayo.
Karibuni. Dada njoo kae huku nani?
Nije nikae huko.
Njoo kae huku.
Kaeni tu. Mkeka mkubwa huo.
Kaa hapa. Ehe. Kaa na mwenzio Leina.
Karibuni, karibuni, karibuni. Kaeni hapo na mnaungana tena.
Tena mwenyeji, Singai popote tukaa.
Sasa kaa kwa huku, usikae kwa uso kwa huku.
Simama tu, hamna shida.
Sasa wewe ndio unataka kisuli ungekata pembeni hapo unakaja huku sasa.
Jamani, ngoja niangalie mume wangu naye.
Unakaa huku vipi? Jamani wazima jamani.
Wazima mzee wangu.
Vipi njiani ukamjapata shuruba shuruba? Salama kabisa.
Amani kabisa.
Mshenga.
Namba.
Bwana una visa wewe? Si mwanzishi mpaka saa 8 usiku. Rekebisha hiki, rekebisha kile.
Unajua haya mambo ukikosea tu kidogo jambo limeharibika.
Au umeharibu. Ya sawa.
Sasa namsubiri mama.
Mama anakuja na shida.
Haya. Bwana, kama nilivyokuambia.
Wewe unachuchumaa mimi utakuja kujamba huko, aliyetafuta sehemu ya kukaa. Kaa hata hapa.
Hamna shida baba.
Nini nini? Mama. Sasa hicho nipe mimi.
Haya, hicho kalia wewe.
Wewe kaja hapa.
Jamani.
Mchangamfu.
Karibuni jamani.
Namba nitambulishe sasa.
Sawa, sawa.
Huyu ndo ubavu wangu.
Sawa, sawa.
White yule. Huyu binti yangu wa kike anaitwa Leina, huyu anaitwa Kisingai, mtoto wangu wa kiume.
Okay. Ndio. Ndio. Sawa.
Huyu kwa hivyo mwili wake kama umeweka pause. Hata hali vipi, mwili uko pale pale.
Sasa mzee mwenzangu,
Sasa.
eti huyu naye yani huyu
Huyu binti yangu hajaolewa, lakini yuko free. Unaweza mkanialifia tu.
Basi ngoja basi.
Tumalize kwanza la ndugu yetu.
Sasa mzee wangu, bwana, kama mimi nafikiri inafahamika mimi ndo mshenga.
Wewe si ndo mshenga wenyewe, si mwaziishi.
Huyu ndo baba wa bwana harusi.
Aha, sasa.
Huyu ndo bwana harusi mwenyewe.
Ndio.
Huyu dada yake.
Aha.
Hawa ndugu jamaa na marafiki.
Ah, okay.
Karibuni jamani.
Karibuni sana.
Asanteni, asanteni.
Sasa nafikiri tusipoteze muda Twende kwenye nini?
Sawa sawa sawa. Na daftari unalo?
Chombo cha nalo chombo cha haki.
Sawa. Sawa.
Nafikiri jana tulizungumza mpaka saa 8 usiku.
Ndio.
Tukasema wewe mshenga kibo.
Unajua haya mambo bila kuongea.
Wewe.
Haya.
Mimi naomba niwe nataja afu tunasema wewe utasema bei.
Sawa. Sawa.
Tulizungumza maliza.
Kila kitu, kila kitu.
Kuna lakini kuna mkaja wa mama.
Mkaja wa mama 400,000.
Lakini na naye haijaguswa hii.
Hiyo haijapungua. Haijaguswa.
Haiguswi hii. Mama huyo hapa.
Haiguswa. Sawa sawa.
Mahali
Mahali 600,000 na yenyewe haijaguswa.
naye haiguswi. Yesu anaenda kumtumikia.
Ndio.
Haiguswi. Koti la babu
Kuna koti la babu nayo 100,000 haijaguswa hiyo.
100,000. Hii haiguswi hiyo. Ole wake mtatie mkono hapo.
Ndio.
Kuna miwani ya babu.
Miwani ya babu tulisema 80, tukalialia hadi 50.
Sawa na
Sasa hebu samahani kidogo, siwezi nikaivua hii miwani yangu
miwani gani? Miwani imekolea vumbi ya miwani ya nini
Na hiyo hiyo hapa.
Itakiwa mpya.
hiyo hiyo?
Mpya.
Miwani ya meusi kama chomea geti. Alafu kuna kitenge cha shangazi.
Cha shangazi ilikuwa
Kitenge cha shangazi.
Shangazi yake binti.
50, tukaleta 20.
Sawa, huko nimeshatiki. Kuna mlegezo wa mama mzazi, mlegezo wake.
Ilikuwa 100,000. Tukaleta mpaka, ilikuwa 150,000, tukaleta mpaka 100,000.
Sawa sawa, umeelewa lakini tulishazungumza.
Hai baba.
Tulizungumza toka jana.
Kope za mama, kope za mama.
Na kope ukuta zipo.
Sishangae. Unaona hivi? Kila wiki nataka abadilishe kope huyu.
Ili kope bwana hapa zilikuwa kwenye laki ikaja mpaka 50.
Umeelewa lakini umeelewa kuuliza kuhusu wewe, naona usiku na yaani usiku unaanza kunisumbua.
Nimeelewa.
Kiatu cha kushoto cha babu
Sababu.
50.
Hii haikupungua
50 sawa, hiyo haijaguswa hii. 50 sawa, nilikubali. Alafu kuna nyengo.
Nyengo 130,000 mpaka 50 tumelialia.
Sawa, tumekubali. Nyengo muhimu sawa.
Baba mdogo wake bi harusi hamna.
Wewe mpaka uolewe na wewe, ile nitakupa mimi, tulia basi. Alafu kuna hii jiwe la ugoko.
Jiwe la ugoko.
Na jiwe la ugoko
Sawa, ndio tunasubiri hilo.
Jiwe la ugoko. Samani kidogo mzee wangu.
Nini tena?
Nilikuwa nilisahau hiki kipengele kuambia.
Sasa mshenga, wewe kueleza kwa vitu tulizungumza na usiku kwa jamani.
Mambo mengi mzee wangu, kichwa nacho kilikuwa
Ah, basi waeleze.
yani umesikia?
Naam.
Linauzwaje? Linauzwa shilingi ngapi?
Hili eti mzee hili linaweza tukana.
Ah, sio hela. Hii ni mila.
Hii mila.
Mila desturi.
Mila desturi.
Sasa mwanangu nisikilize. Unajua hizi ni mila zao. Umesikia bwana? Na mila bwana, unaweza ukaamua uende zako huko nani huko mbugani huko
Ukaue
Ukawe
ukaue
simba,
simba, ukajikita kwenye
simba au
ukachome mkuki.
mkuki, kwenye ugoko, ukale nani dona ile kilo 5, unaweza hiyo?
hayo yanatokea hayo mambo. Umenielewa?
Sawa. Sasa hilo jiwe la ugoko linakuwaje yani?
Masharti madogo haya.
Hili jiwe la ugoko, yani wewe unaenda pale mbele, baba yule anapima uvumilivu wako, anachukua jiwe. Unajua hawa kabila lao kama washirishama wale. Kwa hiyo anachukua ile jiwe anatia kwenye ugoko, baba anagonga nalo. Hutakiwi kutoa sauti wala kuachama mdomo, kimya kimya.
Mshenga, au tupige kwako, au tupige kwako.
Anakuja, anakuja. Amna, anakuja mwenyewe yupo anakuja.
Kama hawezi tupige kwako.
Yupo. Musa, nyanyuka basi, changamka basi. Mzee huyo hapa kesha kuja.
Ndio nasema kama
Kesha sogea basi.
Unga ndo.
Musa nenda pale.
mlete njoo.
Mbona tutashindani tena? Mzee, mbona tunashindana?
Njoo.
Au huyu ana uvumilivu.
Haina shida.
Ndio nataka tupime uvumilivu wako.
Nina uzee huu nipigwe jiwe la ugoko kweli?
Bwana, haina shida na wewe bwana.
Hapo angalia sija akachomoka.
Wewe ndio
Mlete.
Nenda pale. Nenda pale.
Weka sawa.
Yuko tayari wewe baba?
Sawa.
Wewe kulia, wewe kulia.
Kulia.
Si ndio utafutaji huo?
Subiri sasa.
Mshenga.
Vumilia mwanangu.
Hebu njoo mshike basi, nani tusipoteze muda. Kuna vitu vya kufanya vya msingi. Weka ugoko kwenye kipimo, unaweza kukala binti yetu vizuri.
Hebu si mara moja tu. Haya.
Umesikia basi?
Ngoja basi.
Mimi niko tayari hata kutoa hela.
Ah, mimi sinipa maelezo hivi nini mambo ya kimila. Hii ni mila. Wewe. Moja tu, moja tu.
Usitoe meno. Usitoe meno bana mdomo. Bana mdomo.
Ah, mrudisheni. Safi.
Umeona namna hiyo? Rudi basi.
Mko yupo. Sasa huyu ni
Vijana uvumilivu.
Kaa hapo.
uvumilivu, anaweza kana binti yetu.
Kaa hapo.
Hapo sasa.
Vumilia mwanangu, vumilia, vumilia mwanangu.
Haya kaa. Jikaze.
Vumilia tuondoke na mke.
Umeona bwana?
Safi kabisa, safi safi. Sasa tupatie sasa hiyo hela tuweze kuhesabu tujue.
Sawa. Sasa mzee wangu, hela bwana hapa ninatuma kwa simu.
Unasema?
Yaani nakutumia hela.
Yaani unipi kesh?
Si anatuma kwangu.
Maswala ya keshi ya nini hayo maswala mwisho tukabwe hela yote hiyo?
Unasemaje?
Si anatuma kwenye simu yangu mimi.
Anatuma kwenye simu yangu. Ah, kwani unataka kutuma kwenye simu? Kwa nini unatumia mtandao gani?
Kwenye simu.
Mimi natumia Airtel.
Na mimi natumia hiyo Airtel.
Basi sasa hapo ndio nikueleweshe. Kuanzia kiasi cha shilingi 10,000 ukituma unatoa yenyewe kama ilivyo bila makato.
Sasa hiyo
Kwa hiyo ukinitumia hiyo sasa hiyo, wewe unatumia Airtel. Na mimi natumia Airtel huko.
basi eti mzee.
Kwa maana mimi kuitoa kama free bot.
Basi haya natuma kwa Airtel hapo.
Itume huko.
Namba yake unayo?
Nayo si ndio tunawasiliana kila siku. Hapa.
Itume huko tuangalie kweli.
Natuma hapa chapu. Hiyo. Shwa. Hiyo. Babu, imeingia.
Imeingia eh? Laina. Imeingia. Piga viko vina vigelegele huko. Kamchukua dadako, kamchukua dadako.
Unaona chuma hichi? Unaona chuma hichi?
Sasa mshenga hapo unakuwa kama MC wa muda, si ndio?
Baba.
Waambie jambo, waambie jambo.
Haya. Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu
Ndio.
Asante sana.
kwa kulifanikisha hili. Alafu bibi hapa. Je, una lolote la kumwambia mwenzako?
Ndiyo.
Tunakusikiliza.
Asante Musa kwa kuniheshimisha kwa kwenye familia yako.
Jamani.
Haya, sasa na wewe tunarudi kwako Bwana Musa. Una lolote la kumwambia mwenzio?
Na mimi asante kwa kuniheshimisha.
Mbona hujakaza sauti? Hapo sasa sauti ya kiume, lile tofali kawaida tu.
Nani Musa? Sauti gani wewe mwanaume au jamani? Toa ile nondo kabisa, ile nondo. Speech twende.
Asante kwa kuniheshimisha.
Nafikiri hapa tayari ni migono. Nafikiri hapa tumemaliza.
Aya ya kuolewa. Kweli ni wanangu taona na majaliwa.
Sembuse
Aya kuolewa utarudi nyumbani kutembea.
Tarudi nyumbani kutembea.
Unajua sio ya kwetu peke yetu, sawa?
Sasa ile imefanya nini tena umeanza mume wangu?
Sasa imetumwa, nataka tuwatumie watu. Haya shangazi, wewe shangazi.
Nitamtumia basi huyo shangazi.
Umtumie, haya basi sawa namtumia. Haya, kuna nani, kuna nini zao
Na mimi baba.
Sasa baba ugomvi wa nini?
Wewe nitakupa mimi lako. Hela yako nitakupa mimi yeye.
Sio peke yako.
Mimi kwanza na jamani. Mbona
Umefanyaje na wewe?
Bwana, mbona sioni?
Kasema katuma kwenye Airtel.
Si ndio hapa message zitokee zingine ndio hizo. Mbona
Au umefuta wewe?
Hebu kwanza hebu angalia kwanza hapo mwenye usali kunichanganya. Hapo sio mimi ametuma amesema.
Mama!
Nini? Nini wewe?
We baba, wamerudisha muamala. Hela yao imerudi, wameichukua hela.
Wamerudisha, wameichukua.
Warudi kwao.
Wamerudisha hela?
Ndio, hela imerudi kwao.
Ndio.
Jamani hao wanalala. Niende wapi mpaka Mungu kawalani wameacha madude yao, makobazi yao, sisi tuna shida ya makobazi hapa.
Nini?
Fungua.
Tupo pamoja.
Mshushe mshenga, mshushe mshenga. Mshenga yuko wapi?
Niko mimi niko hapa.
Shuka. Shuka mshenga.
Oa, shuka haraka babu.
Shuka. Shuka mshenga, shuka mshenga.
Nashuka, subiri basi. Subiri nashuka mzee. Nashuka, huu ni gani? Huu ni gani sasa mzee wangu? Sasa huu ni gani babangu?
Kwani mrudisha mwamala? Kwani mrudisha mwamala?
Subiri basi.
Kwani mrudisha mwamala?
Nani? Wewe naomba simu hapo.
Simu nini? Nieleze kwa nini mrudisha mwamala?
Mzee baba.
Nakwambia nimetuma hela.
Karudisha
Umenipatia pesa.
Mwamala gani kwani?
Sikiliza kwanza.
Naomba simu hapo.
Wakati wewe sasa umetuma hela kwangu? Simeingia yote?
Ndio.
Ya si tutafungua ile simu, mwamala umerudi.
Yaani basi. Subiri basi mzee wangu ngoja.
Kwanza uniambie kwa nini umerudisha? Kwa nini umerudisha mwamala?
Yaani labda itakuwa mambo ya mtandao tu.
Mtandao unaleta masuala ya mtandao?
Wewe mshenga wewe.
Ngoja basi.
Tuma hela. Tuma hela. Tuma hela.
Natuma babangu.
Wote mbaki mimi ni muuni.
Sawa, Najua mzee wangu.
Mimi ni muuni. Mbavu mkubwa wewe.
Sasa mbona unataka kutuharibia shughuli jamani?
Mimi namshangaa huyu.
Eh?
Yaani nitamuonyesha, tulia nitamuonyesha.
Unakuja kufanya mambo ya kijinga.
Hii hapa
Hao nyote mna njama. Hamna njama.
Tayari mzee wangu.
Rudisha basi mwamala.
Tayari nimeshatuma.
Ah, inuka.
Wewe usisema ishaingia.
Eh, Ushapika.
Oa, sikiliza. Oya babu.
Mzee.
Oya baba. Hapa tunaondoka na na sister.
Tulia, tulia, Mshushe kwanza, mshushe
Ngoja kwanza.
Sisi kashatuma hela zangu.
Wewe nipige Inakuwaje?
Nitakugeuza ucha. Oh.
Huyu mkamateni huyu.
Ngoja kwanza.
Shuka kwanza kwa heshima. Kwa heshima leteni. Lete vitu.
Sasa anaenda wapi?
Wewe muuaji tulia. Unajua nilichokufanya? Unajua mimi nilichokufanya? Lete binti. Binti. Sabla.
Oya, tulieni nyie.
Anaenda wapi? Sasa nasemaje? Nyinyi si mlimtumia mwamala, alafu mkauchukua. Sasa kama mlichukua hela, huyu mwanangu si mtampiga mtungo nyinyi?
Baba, mzee wangu.
Wananiua! Mzee ananiua huku. Mama! Mama! Mshenga! Mshenga!